Asubuhi hii nataka tutafakari Zaburi ya 23. Asubuhi hii nataka tushiriki pamoja Zaburi ya 23. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie Zaburi ya 23. Yes, Zaburi ya 23. Hii Zaburi ni Zaburi ambayo ni very popular na ni very famous duniani. Hakuna zaburi inayojulikana duniani kama Zaburi ya 23. Watu wanaweza kuisema kwa moyo, watu wanaizungumza kwa moyo Zaburi ya 23, lakini kwa bahati mbaya watu wameichukulia poa. Watu wameichukulia poa. Watu wanaisema kichwani, watu wanaizungumza, lakini hawataki kuiapply kwenye maisha yao. Zaburi ya 23. Na mimi nataka leo tutulie hapo kwenye Zaburi ya 23 tukitafakari pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Nikifundisha tu taratibu ili tuweze kuelewana, na muda wangu ukifika mwisho nitakuwa nimekoma hapo. Kanisani kwetu kule niliwahi kulifundisha hili somo kwa wiki 4 mfululizo, lakini mimi nitajitahidi leo nilisqueeze ili liwe ndani ya siku moja na ndani ya risali moja. Zaburi ya 23, Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na anasema sio tu ni mchungaji wangu, I will not lack, sitapungukiwa na chochote. Sitapungukiwa na nini jamani? Na chochote. Sitapungukiwa na kitu. I shall not lack anything. Sitapungukiwa na kitu. Ndio maana Bwana ni mchungaji wangu. Ndio maana Mungu ananichunga. Ndio maana Mungu amepata nafasi ya kuniangalia kama mchungaji, ya kunitazama kama mchungaji. Zaburi ya 23. Jambo ambalo sasa nataka tutafakari. Hivi ni kwa nini Zaburi hii ikaandikwa? Na kwa nini? Okay, sasa hii tunaita kitaalamu exegesis. Tunataka tuangalie historical background, tuangalie historia ya hili andiko. Kwa nini limeandikwa hili? Hivi ni kwa nini Zaburi kwa nini Daudi akaamua kumuita Mungu ni mchungaji wake? Daudi jamani, kwa asili alikuwa anachunga mifugo ya baba yake. Tuko pamoja? Daudi alikuwa anachunga mifugo ya baba yake. Na kama kuna mifugo aliyokuwa akichunga kwa mazingira ya Waisrael, kulikuwa na mifugo wengi. Mmoja wa mifugo ambayo ilikuwa ikipendwa sana Israel ilikuwa ni punda. Mnakumbuka Yesu aliwahi kupanda punda, eh? Lakini mmoja ya mnyama aliyekuwa akifugwa Israel alikuwa ni kondoo. Na kondoo alikuwa na faida nyingi tu. Alitumika kutoa manyoya yake ili waweze kutengeneza magodoro na vitu vingine na vitu vya kuzuia baridi. Lakini kondoo alitoa nyama, alitoa maziwa. Kama hujawahi kunywa maziwa ya kondoo, Mungu akusaidie siku moja uyanywe. Mimi nimeshakunywa maziwa hadi ya ngamia. Kwa hiyo Daudi kwa asili yeye alikuwa ana kazi ya kuchunga, lakini akichunga kondoo porini. Wa baba yake anaitwa Yese. Daudi katika kazi yake ya kuchunga, Daudi alifanya kazi yake vizuri sana. Alifanya kazi yake kwa weledi. Alijitoa kuhakikisha kwamba mifugo wa baba yake, moja, wanapata malisho sahihi, wanakula vizuri, wanashiba. Lakini pili, Daudi alihakikisha kama kulitokea mnyama mkali anayetaka kuvamia kondoo wa baba yake, Daudi alikabiliana naye. Biblia inasema Daudi alipasua midomo ya nini? Ya dubu. Alipambana na dubu, alipambana na simba, Alipambana na mbwa mwitu na wevi vile vile akiwa porini. Kwa jamani, Daudi hakuwa mtu wa kawaida. Daudi was a man of valor. Alikuwa ni mtu wa vita Daudi. Daudi hakuwa mtu wa kawaida mnavyomchukulia poa. Daudi sio mtu wa kawaida kawaida. Daudi alipambana akiwa porini. Kijana probably mdogo kuliko wote. Mnakumbuka Yese alivyofika nyumbani, alikuwa mfalme nani, Samueli alipofika nyumbani kwa Yese, ameambiwa aende akampake mafuta mtumishi ambaye Mungu amemtenga. Kufika pale nyumbani, Yese akaanza kuleta watoto wakubwa, wakina nani, sio wakina Absalom na wakina nani, warefu wazuri, wamenawili. Mungu anasema sio huyu, sio. Mpaka akaenda akaletwa Daudi. Sasa nimebakiza ka kijana kangu kamoja kadogo kanachunga, kako huko kachungaji. Walivyokaleta, Samueli akamimina pembe ya mafuta ikaitika kwa hako kadogo. Inawezekana Mungu alimpeleka Daudi porini akapambane na mambo ili amwandae, amchakate, amwandae ili aje kuwa mfalme baadaye. Saa zingine kuna mambo unaweza ukapitia, saa zingine kuna maumivu unaweza ukapitia, kuna hali ngumu unaweza ukapitia, lakini kumbe Mungu anakuchakata, lakini kumbe Mungu anakuandaa ili ukawe mtu bora zaidi, ili ukawe mkurugenzi kwenye ofisi yako, ili ukawe mmiliki wa biashara kubwa, ili ukawe mke wa mtu, ili ukawe mme wa mtu, ili ukawe mtu mmoja shujaa, ili ukawe mwimbaji mkubwa wa kimataifa. Mungu anaandaa watu. Mungu huandaa watu kupitia maumivu. Na njia moja nzuri, one of the good training ground ambayo Mungu anaandaa watu ni kupitia maumivu na changamoto, anakupika. Jamani, Daudi huyu anayeandika Zaburi ya 23 leo anamtangaza Mungu, ana make a declaration, anaweka tangazo kubwa, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huyu Daudi leo anayeringa na kumsifu Mungu na kumtangaza kwamba Mungu, eti Mungu ndiye mchungaji wake. Daudi huyu anayesema hivi na kumsifu Mungu kwa furaha na shangwe hakuwa hivyo. Na wala usifikiri Daudi alipitia maisha ya kawaida. Hakuna mtu alipitia maisha magumu kama Daudi. Ni rahisi tu kusikia mtu ni mfalme, unasema Daudi bwana, alikuwa anakula bata tu. Daudi si alikuwa mfalme, lakini mpaka kufika kwenye ufalme wake ilikuwa sio shughuli ndogo. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Daudi Mungu alimtumia katika njia ya kawaida. Kwanza tuanze hivi, sura moja kabla ya Zaburi ya 23, Daudi analia tu. Ukiisoma hiyo Zaburi ya 22, nani anisomee jamani? Msomaji mzuri hapa kanisani anayeweza kukaza tumbo akatoa sauti, nani huyu anisomee? Msomaji mzuri kabisa.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu hapa nyuma nimeambiwa.
Amina, amina.
Ehe. Ni nani?
Zaburi ya 22.
Zaburi ya 22. Yes.
Zaburi ya 22 inasema,
naomba mumsikilize Daudi huyu ambaye Zaburi ya 22 imeandikwa na Daudi, na Zaburi ya 24 imeandikwa na Daudi, na 23 imeandikwa na Daudi. Daudi huyu kabla hajasema Bwana ndiye mchungaji wangu, msikilize Daudi huyu ni mtu aliyekuwa ameonekana amekata tamaa, amechoka, ameumizwa na maumivu ya dunia. Daudi huyu, hebu msome pale.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mungu wangu, Mungu wangu, Why have you forsaken me?
Mbona u mbali na wokovu wangu?
Yaani anaomba sasa ingine anaona Mungu yuko miles mbali, amesahau Mungu yuko rohoni kwetu, yuko karibu nasi kuliko chochote. Ehe.
Na maneno ya kuugua kwangu,
Na maneno ya kuugua kwangu,
E Mungu wangu, nalia mchana, lakini hujibu.
E Mungu wangu, nalia mchana, Mungu, yani maombi ni kama vile Mungu husikii hivi.
Na wakati wa usiku, lakini sipati raha.
Na wakati wa usiku sipati raha. Mimi naomba hivi, mtumishi wa Mungu achia hapo, wataenda wakaisome wenyewe nyumbani.
Amina.
Lakini nataka nikwambie hivi, 22 Daudi analia tu. Daudi analia, na sikwambii tu kwamba imeandikwa na Daudi kwa maneno. Kabla sijahubiri huwa na research. Kwa hiyo najua 22 imeandikwa na Daudi. Daudi analalama tu, analia, Mungu uko mbali na mimi. Sio maandiko yanavyotuambia. Mungu yuko karibu nasi. Zaburi 46 mstari wa kwanza inasema Mungu kwetu ni nini? Ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Mungu, kama kuna wakati Mungu yuko karibu na mtu ni wakati akiwa na mateso. Mungu yuko karibu. Daudi akalisahau hili. Daudi akalisahau kabisa. Akasema uko mbali nami, mbona hausikii kilio changu? Mbona hausikii maombi yangu? Daudi analia Zaburi 22. Ya 23 Daudi kabadilika. Sasa Bwana ndiye mchungaji wangu.
Amen.
Anaringa kabisa, sitapungukiwa na kitu. Inawezekana leo ukapitia maumivu. Inawezekana leo ukapitia Zaburi ya 22, lakini nataka nikwambie kesho Zaburi 23 inakuja.
Amen.
Utamsifu Bwana.
Amina.
Utamsifu Bwana. Utamtukuza Bwana. Utamnyanyua Bwana.
Amen.
Utamwimbia.
Amina.
Nakwambia kabisa, ziko siku ambazo Bwana atafuta machozi yako.
Amen.
Na utanyanyuka kumwimbia.
Amen.
Na kumsifu. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami. Eti leo Daudi anasema haogopi mabaya, maana wewe u pamoja nami. Eti gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele ya watesi wangu, kikombe chako sijui kimefurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Tena sio siku mbili. Daudi leo ametambua siku zote. Oh, haleluya.
Amina.
Lakini Daudi huyu ni kwa nini anasema Bwana ndiye mchungaji wake? Jibu tunalipata kwenye Zaburi inayofuata ya 24. Naomba unisomee. Kwa nini anasema Bwana ndiye mchungaji wangu kwa kuringa namna hii? Sababu ni nini? 24 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Hata watoto ulionao ni mali ya Bwana. Wewe umepewa wakili tu wa kuwalea hao watoto wafikie makusudi. Na magari ulionayo ni mali ya Bwana. Na mapesa ulionayo ni mali ya Bwana. Na ndio maana kuna watu wametoa hela zao kumrudishia Mungu akajenga jumba zuri. By the way jamani, nilikuwa sijasema mchungaji, kaka kanisa kazuri jamani.
Amina.
Nadhani katika makanisa ya Carvary Assemblies of God mazuri, hili na lenyewe limo katika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Amen.
Yaani kanisa safi kazuri na vioo na madirisha na yaani safi tu. Hata kama kuna joto tu paa liko juu, safi kabisa. Yaani watu wakikaa humu wanamwabudu Mungu bila kero. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Safi kweli, utafikiri niko nyumbani. This is how churches should be. Alafu na podium ya kisasa. Yaani utafikiria niko Korea tu huko nahubiri.
Amen.
Au kama niko Marekani tu.
Amen.
Kanisa zuri sana. Kanisa zuri sana. Hongereni kwa kazi kubwa.
Amen.
Hongereni kwa kumshika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tuangalie huyu Daudi tunayemsifia. Tunasema Daudi alikuwa mfalme, Daudi alikuwa mtu mzuri, alikuwa amefanikiwa, Daudi alikuwa anakula tu, anakunywa tu. Ukisikia watu wanakula na kunywa, ujue wamepitia mahala. Tuangalie kwa haraka sana. Oh, muda wangu. Tuangalie kwa haraka sana. Jambo la kwanza, mimi maandiko mengine sitaweza kuyasoma yote, mengine nitakuwa nakupa unaendelea nayo. Daudi, jambo la kwanza, Daudi alipambana na simba na dubu. Hayakuwa maisha rahisi. Daudi alipambana na maadui wa kundi la kondoo yake.
Haya yalikuwa ni maisha ambayo nimeshayaongea na tunaipata Samueli wa kwanza. Hiyo naomba unisomee Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 na 35. Hili ni moja ya majanga ambayo Daudi alipitia, kupambana na simba. Jamani, mnajua nyinyi mnazungumza simba kwa kumwangalia kwenye video, kwa kumwangalia kwenye TV. Hivi simba mnamjua jamani? Simba, ngoja nikwambie simba. Simba anaitwa the king of the jungle, yani ni mfalme wa jangwa. Simba ni hatari. Kuna wanyama wanamzidi mwili kama tembo, lakini hutetemeka mbele ya simba. Simba ukikutana naye hivi, mkaonana macho kwa macho hivi, yani utaanza kutetemeka kabla hata hajatoa sauti. Macho yake tu ni makali sana. Na ndio maana Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda, maana yake mfalme.
Amen.
Simba, inapozungumzwa simba inawakilisha utawala, ufalme. Na ndio ukienda nchi zingine kubwa, simba wameweka alama ya simba kuwakilisha a symbol of nguvu, power and reign na utawala. Lakini simba ana kituko. Simba anaweza akaweka mdomo wake chini kule jangwani, kachukia tu, akarou, akapiga kelele, jangwa lote, wanyama wote kimya, aliyekuwa anakula, aliyekuwa amelala, wote saluti. Sasa huyu ndio Daudi alikutana naye. Alikuwa anakutana na simba na madubu na fox, mbwa mwitu na maadui, anapambana nao. Kwa sababu ili uwe mchungaji mwema, Daudi alikuwa ana exemplify maisha yake. Aliyachukua maisha yake kuwa mfano, akamlinganisha Mungu. Kitaalamu tunaita metaphor. Yaani ni kwamba alichukua maisha yake akayafananisha na Mungu, maisha yake ya kazi ya kichungaji. Kwa sababu Daudi alikuwa ni mchungaji mwema. Daudi alikuwa hawezi kuona wanyama wake wanahangaishwa akawaacha. Wangapi mlishai kuchunga wanyama jamani huko nyumbani? Si mnajua eh?
Amina.
Ndio maana wachungaji saa zingine wanakuaga na fimbo. Wanakuaga na fimbo, lakini hizo fimbo zao huku juu zina kama kamshikio. Kale kana kazi wachungaji wanajua. Kale sometimes kalikuwa kanatumika kunasa kondoo au mnyama ambaye ni msumbufu. Boop, unamnasa. Au kuchukua majani ambayo yako juu kama unataka kuwapatia. Ndio maana ya kale kafimbo. Fimbo za wachungaji zinakuwa sometimes zina kakitu huku juu kamekaa hivi. Lakini mchungaji kazi yake ni kuangalia usalama wa watu, kuhakikisha roho za watu ziko salama, watu wana amani, wana furaha.
Amen. Yes.
Na Daudi ndio ilikuwa kazi yake. Haruhusu mnyama yoyote aingie kudhuru wanyama wake.
Amina.
Alikuwa haruhusu kabisa. Na aliona maisha yake aliyafanya vizuri, akasema hakika Bwana ndiye mchungaji. Akasema Mungu na hakika anafanya sawa sawa na mimi ninavyofanya kwa mifugo ya baba yangu. Na mchungaji mwema ana uwezo wa kuacha kundi la wanyama 99 akamkimbilia mnyama mmoja aliyekimbia.
Amen. Yes.
Kuna kondoo wehuwehu tu saa zingine anaamua tu kuondoka tu, anakimbia tu, na ndio kazi ya kichungaji. Ndio maana Biblia inasema gongo lako lanifanya nini? Lanifariji.
Inamfariji.
Sometimes mtamsikia mchungaji Madua anasimama hapa anakemea, ujue hilo gongo lako lafanya nini?
Inamfariji.
Sio laniudhi. Gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Sometimes mchungaji kidogo kuna kafimbo kidogo kanapita. Kama vijana wa Praise and Worship mmeanza mambo yenu ya ajabu ajabu, anapiga kidogo tu ili watu warudi kwenye nini? Kwenye mstari.
Kwenye mstari.
Daudi alijua, alifanya hayo. Na hata Mungu wa mbinguni kuna wakati anakafimbo anakatumia. Kuna wakati anakafimbo kake anakuchapa kidogo, ukitoka kwenye mstari umeanza kulegea legea maombi, anakuingiza kwenye kamtihani fulani. Utaomba tu. Utaomba tu.
Amina.
Mimi nakwambia anakuingiza kwenye kamtihani, sio mchezo. Siku moja kwenye kanisa moja wakajitokeza wamama wawili, wamekuja mbele. Mchungaji amesema nani ana ushuhuda? Wamama wawili wakajitokeza kanisani, wakaja mbele. Mama mmoja alipopewa microphone akasema, Bwana Yesu asifiwe, namshukuru Mungu, watoto wangu wawili sasa hivi wako Malaysia wanasoma Wako university kule, na nimetoka kumsindikiza mmoja juzi, nimerudi. Bwana asifiwe sana watu. Mama mwingine na yeye anamshukuru Mungu, anasema namshukuru Mungu, Bwana Yesu asifiwe, namshukuru Mungu amenitendea mambo makubwa toka mme wangu alivyoniacha akaoa mke mwingine. Bwana Yesu asifiwe, Mungu hajaniacha, ninakula na kunywa. Lakini yule mtoto wangu aliyekuwa anaumwa sana India, ndugu zangu, alifariki. Hebu just imagine wewe ni mchungaji, unapata watu wawili wa namna hii wanaleta shuhuda. Mmoja anashuhudia kwa habari ya matendo makubwa, wote hawa wanaleta shukurani mbele za Bwana. Mwingine anasema Mungu, hata lile limenitokea na lile, lakini nakushukuru. Just imagine katika mazingira kama hayo, kuna vitu watu wanapitia mambo magumu. Kuna wakati watu wanapitia jambo la changamoto nzito, jambo la kuumiza kabisa kwenye maisha. Lakini nataka nikuhakikishia asubuhi ya leo, bado Mungu ni mchungaji kwako pia.
Amen.
Na bado Mungu hata hutapungukiwa na kitu. He is God to you. Ni Mungu kwako na yuko tayari kukuhudumia. Anasema ni msaada uonekanao tele wakati wa nini? Wa mateso. Nikuhakikishie kabisa Mungu yuko pamoja nawe. God is with you. Tena Biblia inasema katika Isaya 46 mstari wa 10 kwamba hutangaza mwisho toka nini? Toka mwanzo. Hata kama leo unapitia changamoto, lakini mimi najua kuna mwisho wako mzuri.
Amen.
Daudi aliwindwa na mfalme Sauli akitaka kumuua. Mnakumbuka, mtasoma hiyo nyumbani, Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 17 mpaka 27. Daudi alikuwa anawindwa, anaingia kwenye pango la Adulamu, wanakutana, wanapambana. Yaani Sauli anatafuta kumuua. Siku moja Daudi ameenda kupigana vita, akaua watu wengi vitani kule. Alivyorudi wamama wakawa wanamshangilia, kaua 10,000, kaua 1,000. Alikasirika sana Sauli, akawa anatafuta kummaliza. Jamani, Daudi hakupitia maisha rahisi, alikuwa anawindwa. Na siku moja wakiwa kwenye pango moja, anamkimbia Daudi, akaingia kwenye pango akamkuta nani? Akamkuta Sauli kalala na majeshi yake, wako usingizi kabisa. Unajua akafanya nini? Akakata pindo la kanzu yake akaondoka nayo. Kesho yake wamekutana, huyu kwenye kilima hiki, Daudi yuko kwenye kilima hiki na Sauli yuko kwenye kilima kile. Akamwambia Daudi, mimi nakuheshimu wewe kama mpako wa mafuta wa Bwana, kwa nini unataka kunidhuru? Ningetaka kukudhuru jana ningekumaliza. Angalia, hii ni pindo la vazi lake. Sauli akageuka, ilikuwaje? Na Mungu alimtetea Daudi. Lakini nikwambia haya mambo tukisimuliana hapa yanakuwa kama tu ni rahisi. Hivi wewe unajua maana ya kuwindwa na mfalme? Hivi unajua, wewe unamjua Mama Samia? Mfalme wakati tunazungumza alikuwa Mama Samia. Wewe Mama Samia aamue na majeshi yake yote. Kumbuka ni amiri jeshi mkuu. Akulinde. Yaani akutafute kila kona. It's not an easy job. Unawindwa hivyo na mfalme wa taifa, anataka akumalize. Ndio maisha ambayo Daudi aliishi, ni maisha ya hofu, ni maisha ya hatari. Nyie mmeshasikiaga watu wanakimbia nchi, watu wanaacha nchi zao, wanaondoka kwenda kukaa uhamishoni. Kisa nini? Anatafuta kumaliza. Daudi alipambana na hayo maisha. Daudi alipigana vita. Jamani, mkumbuke Daudi alipigana vita na Goliath. Mnakumbuka? Tunaipata katika Samueli wa kwanza sura ya 17 41 mpaka 52. Daudi alipitia maisha hayo ya kupambana na Goliath, na bado akampiga Goliath kwa mawe tu machache, kwa jiwe moja actually. Akampiga Goliath, jamaa aliyekuwa shujaa wa vita, a warrior of war. Jamaa limeenda juu, Lilikuwa ni six cylinder juu, na siku hizi wanasema ni six pack. Lilikuwa na six pack alafu six cylinder juu. Jamaa kwenda hewani huko mita sijui ngapi kwenda juu, alafu lina nguvu, limeshapambana vita miaka na miaka.
Ndio hapo ile historia ya mende kuangusha kabati ilipoanzia. Akamwambia, wewe unanijia mimi kwa fumwale na mshale, mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Akampiga akaanguka chini. Haikuwa rahisi jamani kwenda kijana, jeshi la Israeli lote limeshindwa, linasema tutafanya nini sasa? Wote wameogopa. Daudi anaingilia kati kwenda kupigana vita. Jamani, haya ni mambo Daudi aliyopitia. Msije mkasema Daudi alikuwa na mambo rahisi rahisi. Wewe unaweza ukajitia moyo unasema, mbona mimi napitia mambo magumu sana? Kwa nini watumishi wa Mungu hawakupitia mambo magumu? Nataka nikwambie, Daudi alipitia mambo magumu. Maisha hakuna rahisi. Wanasema in success there's no shortcut. Hakuna shortcut. Kwenye safari ya kufanikiwa lazima, hakuna lifti, hakuna kupanda elevator kwenye jengo refu. Lazima upande stairs, upande ngazi. Sometimes itakuwa ni ngumu, sometimes itakuwa very hard, lakini Bwana atakuvusha.
Amen.
Jingine ambalo lilimwangusha sana Daudi, Daudi alizini na mke wa mtu, alizini na Bathsheba, mke wa Uria, na akampanga mme wa mtu huko jeshini mbele, na yeye akauawa. Daudi alikuwa na tuhuma. Nadhani ukisoma Zaburi ya 51 yote, Daudi analia, ni maombi ya toba tu. Unisamehe Bwana, mimi nilizaliwa katika hali ya dhambi, mama yangu alinitungia mimba sio katika nini. Daudi maisha yake hayakuwa rahisi. Imagine wakwe zako, ndugu zako, wafanyakazi wenzio wote wanajua umezini. Ilikuwa sio tuhuma ndogo hii kwa mtumishi wa Mungu kama Daudi. Lakini nimalizie mwisho kabisa, Mungu alimkataa Daudi asimjengee hekalu. Mtaisoma hiyo ya kuzini, utaipata kwenye Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 12, na utaendelea mpaka sura ya 12 mstari wa 9, inaelezwa hiyo habari. Lakini Mungu alimzuia asijenge hekalu. Soma Samueli wa pili sura ya 7 na Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 17. Mungu alisema, mikono yako imemwaga damu sana, hutanijengea hekalu. Nayo ilikuwa disappointment, lakini bado Mungu anamuita a man after God's own heart. Oh, muda wangu sijui kama utaweza. Changamoto zote hizi ni moja ya sababu Daudi alimtambua Mungu kama mchungaji wake. Baada ya kupitia haya machangamoto yote ya Zaburi 22, ndio sasa Daudi anaamua kusema, Bwana uliyenipigania haya yote, wewe hakika ndiye mchungaji wangu. Hakika ndiye mchungaji wangu. Sasa naomba nitafakari Zaburi sasa ya 23 yenyewe. Bwana ndiye mchungaji wangu, ule mstari wa kwanza unawakilisha mahusiano au ushirika au fellowship. Ile neno Bwana ndiye mchungaji wangu inawakilisha mahusiano au fellowship, ushirika na Mungu wa karibu. Kwa nini Daudi anamuita Bwana ndiye mchungaji wangu? Kila mtu hapa Mungu amtaje Mungu kama wake, ammiliki. Achana na kusema na mwabudu Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo. Sasa tunataka tusikie Mungu wako. Tunataka Mungu wa mchungaji Paul Masatu. Tunamtaka Mungu wa mama mchungaji Matthew Maduhu. Tunamtaka Mungu wa Joshua kule nyuma, Joshua Mangi. Haleluya. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. He is my shepherd, mchungaji wangu. Achana na kugeneralize. Tunataka tuone Mungu amekufanyia nini wewe. Na ndio maana Ibrahim alimtambua kama Mungu wake. Akasema Mungu, kulikuwa na Mungu wa Ibrahim, kulikuwa na Mungu wa Isaka, kulikuwa na Mungu wa Yakobo. Tunataka tuone Mungu wako wewe. The Lord is my shepherd. Mungu wako wewe peke yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, na hiyo unaweza ukaipata Ufunuo 7:17. Hebu nisomee Ufunuo 7:17 kwa haraka kabisa. Ufunuo 7:17, muda wangu huu umekwisha.
Ufunuo 7:17.
17.
Biblia inasema,
Ndiyo,
kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai,
huyo mwana-kondoo ndiyo atawachunga. Huyo ni mwana-kondoo, yani Yesu Kristo.
na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Bwana ataondoa machozi yote, kwa sababu mwana-kondoo Yesu Kristo ndiye mchungaji. Hata Ufunuo inathibitisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mstari kile kipengele B cha mstari wa kwanza anasema sitapungukiwa na kitu. Hii ni upaji au supply, ni upaji. Sitapungukiwa na kitu. Our Lord is a supplier. Mungu wetu ni afisa ugavi. He's a supplier. Sitapungukiwa na kitu. Hakika kama tulivyosoma katika Zaburi inayofuata tu baada ya 23 24, anasema yeye, anasema dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Hata fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Hizi mali zote, vitu vyote ni vyake. Bwana atatupatia, hatutapungukiwa. We shall not lack, kwa sababu Mungu ni mchungaji wetu, kwa sababu Mungu amesema, wala sio mimi. Amesema Mungu kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. I shall not lack anything. Hakuna kitu ambacho kitapungua kwangu, iwe ni ada ya shule, iwe ni pesa ya kuanzisha biashara. Inawezekana napita kwenye Zaburi 22 kwa sasa, lakini Zaburi 23 inakuja kabisa kabisa, na 24 inakuja.
Amen. Amina.
Inawezekana napitia kwenye hali ngumu, lakini Bwana yu pamoja nami. Tuendelee. Mstari wa pili unasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Hii maana yake ni pumziko, rest. Hii maana yake ni nini jamani? Ni pumziko, rest. Mungu anatupa pumziko la moyo. Mungu hutupa sisi pumziko. Sikumbuki ni Mathayo 28, ni Mathayo 11 mstari wa 28. Si ndio? Mathayo 11:28. Hebu nisomee pale mtumishi wa Mungu. Mathayo 11 anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Hebu nisomee pale mtumishi wa Bwana.
Mathayo 11:28.
28.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo,
Msumbukao na mizigo kwa kweli ambayo imekuwa mizito sana.
nami nitawapumzisha.
Endelea mstari wa 29 na upenda.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Jitieni nira yangu. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa kale kaneno nakapenda pale kamwisho, anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unajua Mungu hajakusudia sisi tuishi maisha ya mateso. Mungu anataka na sisi tule raha. Mungu anataka tule bata kabisa kabisa.
Amen. Amina.
Mungu anataka tule bata. Siku moja wewe ukiona kama umechoka kabisa, nafsi yako imeumizwa, na kuambia usisubiri kunywa soda siku ya Christmas. Nunua soda inywe, tena ya baridi safi.
Amina.
Hizi bichi zote zilizotengenezwa hizi hawajatengenezewa Waarabu na Wahindi. Nenda kule ukapunge upepo, ushuhudie wema wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Tena siku nyingine usifanye maombi tu umejifungia tu chumbani. Saa zingine nenda bichi. Mimi maombi yangu nayaombaga bichi, Bwana huwa anajibu upesi.
Amen.
Nakwambia kabisa. Yaani nakuwa tu napata upepo. Alafu yale maombi Bwana anasema rimo saka shata shata bibo rabo sanda rama shete rinda kata rama sata siku hando romo remo sende remo shita. Yaani nauona wema wa Bwana, alafu nauangalia uumbaji wake. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima nanyi mtapata raha nafsini nini? Nafsini mwenu. Mungu anataka tuwe na pumziko. Mungu anataka tupate, lakini anasema katika malisho ya majani mabichi. Hivi niwaulize jamani, kanisani hapa, hivi jamani, nyinyi mkisikia neno majani mabichi, unaposema rangi ya kijani, Kichwani mwako kunakuja nini? Naomba mtu anyoshe mkono haraka niambie. Tunaposema kijani, kitu gani kinakuja haraka kichwani mwako? Jamani, hivi kweli hamna wanafunzi hapa? Tunaelekea kwenye Sunday school sasa hivi. Ehe, niambie.
Uhai.
Kijani inawakilisha uhai moja, lakini kijani inawakilisha vitu vingi tu. Kimojawapo ni uhai. Unapoona kijani maana yake inaonyesha uhai. Ya pili, kwenye bendera yetu tuna kijani, si ndio? Inawakilisha uoto, vegetation, uoto. Nani mwingine anajua kijani inawakilisha nini? Jamani, kijani ina mambo mengi tu. Rangi ya kijani inawakilisha vitu vingi kabisa. Inawakilisha nini? Purified. Verified. Okay, kijani maana yake yeye amesema inawakilisha to be verified. Ehe, ndio mama. Kijani pia inaruhusu upite, ndio. Kuna green light, umesimama pale ikiwa nyekundu, ukipita unashikwa na traffic. Lakini green inaonyesha kwamba endelea. Safi sana. Green inawakilisha nini jamani? Kitu gani kingine? Mafanikio. Watu wanapewa ma green card labda kwenda Marekani. Kwa nini waliita green card? Kingine sasa inasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Sisi mimi profession yangu mimi ni HR. Mimi nafanya kama HR. Ni HR practitioner kwa miaka sasa 18. Nimefanya mahali pengi pengi. Sisi tukizungumza neno green pasture tunamaanisha mafanikio, success. Mtu anakuja anakuambia bwana, nimepata green pasture. Yaani amepata kazi nyingine. Neno tunalitumia sana. Nimepata kazi nyingine mahala kwingine. Maana yake amepata kazi yenye kaunono kidogo. Shavu limefanya nini? Limeongezeka. Anaenda. Sasa Bwana anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Maana yake Mungu anahusika sana na mafanikio yetu. Mungu anahusika sana na our success and prosperity. Mungu anataka tuwe green, tustawi, tunawili. We should thrive and flourish, na kukua na kubarikiwa na kuongezeka. Kwa hiyo majani mabichi yanawakilisha baraka, yanawakilisha fadhili za Mungu, yanawakilisha neema za Mungu. Anasema hunilaza kando ya majani mabichi, hunifanya nini? Hunilaza. Kukulaza maana yake ni kukupumzisha. Mungu kuna wakati anataka akupe pumziko tu. Yaani anakupa pumziko tu, na hizo siku zinakuja kwako. Mungu atakupa pumziko kama alivyomfanyia Daudi. Yaani Daudi hapa anaandika maisha yake aliyopitia. Lakini sasa nitafika Daudi anakuja kusema nini kuhusiana na magumu yake kwenye Zaburi hii. Mstari wa 4 nafikiri kama sikosea, anasema kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hii inawakilisha utulivu. Maana yake peace, inawakilisha amani. Kando ya maji ya utulivu fanya nini? Huniongoza. Mungu yuko concerned na utulivu wa moyo wako. Mungu hataki uwe na stress. Ukiwa na stress sana mambo hayaendi. Hivi ulishawahi kuona ukiwa na stress na umekasirika, unaona hata kama vitu haviendi? Unaona kitu kimoja limekubana hapa, unaona kama mwili hauwezi kwenda. Lakini Mungu anataka uwe na amani. Mungu anataka akupe amani ya moyo, yaani utulie. Jina la Bwana libarikiwe. God is so concerned. Jamani, Tanzania hatuna amani. Tanzania tuna utulivu. Amani ni neno kubwa sana. Amani ni neno kubwa mno. Amani ni pamoja na kuwa na amani ya chakula, na kuwa na amani ya kiutawala. Tanzania tuna kitu kinaitwa tranquility, hatuna peace. Na ndio maana Yesu akasema katika Yohana 14:27, anasema amani ni wapayo mimi, sio kama dunia itoavyo. Tunataka amani itokayo juu. Tunataka amani ya kiungu.
Amani ambayo imepita akili zote, amani ambayo imepita fahamu zote. Tunataka the peace from above. Mungu yuko so concerned na peace zetu. Mstari wa 5. Ni mstari wa ngapi huu jamani? Nipo. Ngoja nifungue.
Watatu.
Watatu bado. Niko mstari wa 3. Sasa mstari wa 4 anasema huniuisha nafsi yangu. He restores my soul. Huisha nafsi yangu. Hii inawakilisha uponyaji, healing au restoration, urejesho. Mungu anataka aponye nafsi zetu. Na hapa jamani, ningekuwa na muda mwingi ningetulia sana. Mungu anahusika sana na kuponya nafsi zetu. Mimi nikwambie, hakuna ugonjwa mbaya kama ugonjwa wa nafsi. Ni afadhali uwe na ugonjwa wa mwili, tutakukimbiza Muhimbili, utatibiwa. Ugonjwa wa nafsi ni mbaya, ugonjwa wa kujikataa. Lakini Bwana anasema huisha nafsi yangu. Kwa Kiingereza, he restores my soul. My soul. Mwili wa binadamu una sehemu tatu. Kwa mujibu wa maandiko wa Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 inasema Mungu wa amani mwenyewe atakase nyinyi roho zenu, miili yenu na nafsi zenu. Kwa hiyo tuna sehemu tatu, tuna mwili, tuna roho, tuna nafsi. Lakini hapa anasema anadili na nafsi. Hapa tena hadili na roho, hadili na mwili. Na nafsi jamani ni nini? Nafsi ni ile sehemu ya mwanadamu iliyo na will, utashi, iliyo na mind, iliyo na akili au ufahamu, na iliyo na emotions, iliyo na hisia. Mungu yuko concerned sana na hisia zako. Kuna watu hisia zao zimeshaumizwa psychologically. Mimi ni HR, mimi ni mchungaji, nafahamu kuna watu walishaumizwa years and years. Kupona hisia ni kazi. Ukirudia kitu ambacho alishaumizwa nacho kidogo tu, unaona mtu anafumuka. Mimi kuna wakati naonaga watu anapiga kelele, anang'aka. Naelewa tu psychologically alikuwa tortured mahala na bado hajapona ndani. Huyo mtu bado ana maumivu, bado ana mateso, ana maumivu ya nafsi, hisia zake hazijapona. Na jamani, kuna tofauti kati ya, kwa Kiingereza hisia ni hisia, wazungu wana neno wanaita feelings and emotions. Haya ni maneno mawili tofauti. Feelings zinahusiana zaidi na mind na fahamu. Emotions zinahusiana zaidi na mwili. Na Mungu anahusika kuyaponya yote hayo. Ukiumizwa kihisia, ukaumizwa kisaikolojia, ndugu yangu, ujue umeumizwa kweli. Na hapa panahitaji uponyaji. Tunaweza tukashughulika na mwili wako kirahisi, lakini kuponya nafsi ina ugumu wake. Jamani, nikimbie. Naomba nifike sasa mstari wa 4, niachane na mengine yote. Mstari wa 4, kwa sababu muda wangu umekwisha. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Daudi anaongea. Daudi kumbe aliwahi kupitaga. Nijapopita, Daudi alishawahi kupita. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, anasema hivi Daudi, sitafanya nini jamani? Sitaogopa mabaya. Na mimi nataka leo tusiogope mabaya.
Amen.
Mabaya yaje yatuogope sisi, sio sisi tuyaogope mabaya. Yaani baya likija lenyewe linaelewa hapa ni mahala pengine. Yaani baya linakuogopa wewe, sio wewe uliogope baya. Anasema sasa naomba nitafsiri kidogo hapa. Nijapopita, jambo la kwanza tutaliangalia, nijapopita, kupita transit. Kumbuka jamani, hapa anasema nijapopita, sio nijapokaa. Kwa sababu Mungu hataki tukae kwenye mabaya, anataka tupite. Jina la Bwana libarikiwe. Anataka tu tupite. Kukaa, anataka tukae ndani yake. Anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kisha ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Mungu anataka tukae ndani mwake tu, lakini tusikae kwenye mabaya. Anasema nijapopita, nijapopita, when I'm on transit, maana yake we unapita tu, hukai. Kuna nyakati fulani, majuzi hapa sisi tulisafiri na familia. Disemba hii tulisherehekea Christmas yetu tukiwa Dubai. Na kwa sababu ya kaumaskini ketu tukapanda ndege ya bei che inaitwa Oman Air.
Sasa Oman Air ili uende Dubai ni lazima upitie Muscat, Oman. Kwa hiyo kweli tukapita Muscat, lakini tukaambiwa hivi, hamwezi kushuka airport. Nyinyi ni wapitaji, sio wakaaji hapa. Hamna vibali vya kukaa. Nyinyi hamwezi kushuka airport, lakini tunataka tuione Muscat ikoje. Sasa hamwezi kuruhusiwa. Wakatugongea tu, kaeni pale geti fulani msubirie ndege yenu muondoke. Haki ya nani? Seriously. Lakini ndio hivyo. Na jamani, tunapokuwa kwenye matatizo, kumbuka we mwana wa Mungu, matatizo sio makazi yako. That is not your place. That is not your place.
Amen.
That is not your residence.
Amen. Yes.
Hapo sio mahala pako.
Yes.
Wewe unapita, unaenda kwenye ushindi. Ni sehemu ya kupita tu.
Amen.
Daudi aliyajua haya, asema, oh, nilipokuwa naonewa na Goliath, nilipokuwa naonewa na madubu, nilipokataliwa, nilipozini, kumbe Mungu nilikuwa napita tu. Kuna watu hapa wametenda dhambi hawajawahi kujisamehe. Mungu anasema hivi, nimeiweka dhambi yako kama magharibi na mashariki ilivyo. Mungu akikusamehe na wewe jisamehe. Kuna watu wanaishi na dhambi zile zile. Niliomba na dada mmoja miaka, kila nikiomba dada lake, nilikosea sana. Basi Mungu alishakusamehe dada yangu. Na mimi kama mchungaji nilishakusamehe. Jisamehe sasa. Shida nyingine, Mungu anaweza akakusamehe lakini wewe ukashindwa kujisamehe. Unabaki pale pale, unakaa hapo hapo. No, matatizo ni sehemu ya kupita. Jambo la pili, nijapopita kati ya bonde. Sasa jamani, unapita wapi? Ni bonde. Katika bonde. Bonde inawakilisha mambo mabaya au changamoto kibibilia. Nimebakiza dakika 2. Sijui itakwendaje. Jamani, namalizia tu hapo alafu nafunga. Bonde linawakilisha tishio, linawakilisha jambo baya au changamoto kwenye maisha. Ndio maana ya bonde. Lijapopita kati ya bonde. Bonde na milima Mungu ameyatumia kuwakilisha machangamoto. Lakini hivi unajua bonde na mlima ni kitu kile kile tu. Bonde inabidi utoke chini upande kwenda juu, au utoke juu ushuke. Na mlima vivyo hivyo. Kwa hiyo anaposema kwamba utauamuru mlima katika Mathayo 11:23, nawe utaamuru mlima uhame, ndio sawa sawa na bonde. Bonde linawakilisha changamoto. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli. Uvuli maana yake ni shadow. When I will pass through the valley of shadow of death. Kivuli sio uhalisia. Wewe utakuwa mtu wa ajabu tu utakayekimbia kivuli cha mtu ukashindwa kumkimbia mtu mwenyewe. Yaani unaogopa kivuli. Hii matatizo yote unayoyapitia hayo, wewe hayo ni kivuli tu, sio real thing.
Yes.
Mara nyingi watu tunakimbia kivuli tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunakimbia vivuli. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitafanya nini jamani? Sitaogopa mabaya. Mauti maana yake inawakilisha nini? Uharibifu au mwisho wa ushindi wako. Lakini hii Biblia inasema hapa sio mauti. Hii inasema tu ni uvuli tu. Yaani unapita tu sehemu, unakwenda mahala fulani. Sina muda mwingi wa kuyaongea haya. Usitaogopa mabaya. God will eliminate. Kuna statement moja hapa nimeiandika sawa. God will eliminate the presence of a valley. No, God does not eliminate the presence of the valley, but eliminates the fear to face the valley. Mungu hataliondoa bonde, ila ataondoa hofu ya kupanda hilo bonde. Sijui kama mmenielewa. Mungu hataondoa mlima. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati mlima utaomba ung'oke, Mungu atauacha. Haleluya, atauacha. Mungu anataka upande, lakini ataondoa ile hofu ya wewe kuogopa kupanda mlima. Kuna wakati Mungu atataka mlima upande. Kuna wakati Mungu atataka bonde upambane nalo. God does not eliminate the valley, but eliminates the fear to go through the valley. Mungu anataka uwe mshindi. Sasa jamani, waandaa meza mbele ya watesi wangu na kikombe chao kimefurika. Namalizia maana sina muda, nifanye tu summary sasa. Waandaa meza, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hii maana yake ni kuadabishwa au nidhamu, discipline.
Na inawakilisha pia mamlaka kwa wachungaji, gongo lako na fimbo yako. Niishie tu hapo kwa sababu I don't have time. Alafu anasema waandaa meza mbele ya watesi wangu. Hii inawakilisha ushindi. Baada ya kuwa umepambana vita kama Daudi, baadaye unatawazwa kuwa mfalme. Daudi alikuwa anayaeleza mambo maisha yake hapa. Ukitawazwa kuwa mfalme, si unawaita wote? Unawaita hata kambi ya upinzani nao wanakuja kushuhudia ushindi wako, sio jamani? Wote. Hata yule aliyekuwa akisema huyu atapata bilioni 1 ya kufanya biashara, huyu ukishaipata unawaita. Hata wale walikuwa wakikupinga, watesi wako, hata wale maadui waite, waandalie ubwabwa. Haleluya. Hii meza haiandaliwi bila vinywaji. Hii meza inayotajwa hapa ni ya ubwabwa na vinywaji. Haleluya. Waandaa meza mbele ya watesi wangu, alafu na kikombe changu kimefanya nini? Kimefurika. Meza inaandaliwa. Sasa walokole mlivyo waajabu, sasa mna mambo yenu, mna mafundisho ya hovyo ambayo hayafanani na Biblia. Kuna watu wanaomba, Baba, katika jina la Yesu, hili baya alilonitumia nalirudisha kwake. Kwa andiko lipi? Labda ni la Agano la Kale. Anasema, Baba, wachinje wachinje watesi wangu, Baba, waue waue watesi wangu. Unamkuta mtu mkesha mzima, mtu amekesha anaombea mtesi wake afe. Mungu anataka mtesi wako aishi. Sasa hutakuwa na meza utakayoandaa wakifa. Kwanza jamani, niwaambie, Mungu achana na mafundisho ya Agano la Kale. Mafundisho ya Agano Jipya yanatutaka sisi tuwapende adui zetu. Yesu mwenyewe alisema mpende adui yako, akiwa na njaa mfanye nini? Mlishe. Akiwa na kiu mnyweshe. Hilo ndio fundisho la Yesu. Amri kuu ni hii nawapa, pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Sasa haya mambo ya uadui wadui haya ya kuindana, adui wangu na kuchinja katika maombi na kuchinja, adui na kuchinja katika jina la Yesu na kuchinja. Walokole anachinja adui, anachinja adui, adui waishi wamjue Mungu. Tukipitia mambo magumu sana, tutaka tumalize maadui wote. Alafu anamalizia sasa Daudi baada ya haya yote anasema, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe chako kimefanya nini? Kimefurika. Kupakwa mafuta maana yake ni upako, maana yake ni kutengwa kwa kusudi maalum. Na akishapakwa, ndugu yangu, hapo matatizo na mateso yameshaisha. Daudi alifikia mahala ambapo sasa mateso na maumivu yote yameisha, na ndio mwishoni anamaliza anasema, hakika wema na fadhili zitanifuata. Sio nitazikimbilia kuzifuata, zitafanya nini jamani? Zitanifuata siku zote, siku mbili, siku tatu, siku zote za maisha yangu. Na anasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Kukaa nyumbani mwa Bwana sio tu kuja kanisani. Huyo mtu atakutana naye kwenye daladala, saa zingine unaweza ukashangaa ni mwehu nini? Sasa Baba, wema wako wema wa Mungu umenizunguka zunguka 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 zunguka. Naomba usimame juu. Maana wema wa Bwana umefanya nini? Umenizunguka. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana, wastahili. Naomba keyboard peke yake. Wastahili, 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 wastahili. Uliumba
Na
mamlaka juu mbinguni,
yako mbinguni, ukashuka kunikomboa.
oh, uniombo. Haleluya,
Wastahili,
haya wastahili, Wastahili. Wakati huu nataka niombe tu na wewe ambaye unapitia jambo gumu na kama vile unaona hakuna nuru mbele. Mimi silijui, naomba uje mbele hapa tuombe pamoja. Tuitamke Zaburi ya 23 juu yako. Unapitia jambo ambalo unahitaji Mungu aingilie kati. Sijajua ni ofisini kwako, sijajua bosi wako amekuwa changamoto, sijajua ni ofisi, ni nyumbani kwako, sijajua ni shuleni, sijajua ni katika jambo gani, lakini Mungu unataka ahusike kikamilifu katika maisha yako. Njoo tu mbele tuweze kuomba pamoja na wewe. Yes. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika
Sifa. Hey.
Uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
Hey, hey. Wakazama, wakazama kama risasi,
risasi
risasi kati ya maji makuu.
E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe?
Utukufu
Katika takatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyeumba kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi kati ya maji makuu.
haya
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe
haya Yesu,
wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu.